Tuko on. Ati Stevo Simple Boy is not simple anymore. Stevo never disappoint Luku. Na si alikuwa kama na msupa ama amelemewa na usingizi. Maze msupa amelemewa na usingizi. Opulence tulisema hatutako. Drago wa. Tuko on. Yeah, good morning. Good morning, everybody. It is 35 minutes past. Ama it is 25 minutes to 4 in the AM. We are still here with you guys. Asanteni sana. Asanteni. Imagine we had to postpone two other guests for next week. We are to have, she's called Kadzo. I think she's called Kadzo and Barak Jacuzzi. And they were already here and I told them, hey, venye naona hivi venye vitu zinasonga kidogo, leo kidogo mtaturuhusu tusongeze next week. Imagine nilikuwa namaliza interview leo saa 2 asubuhi. Kuna mtu anasema Steve arudishe wigi yake. Anaitwa Aisha Aisha. Amrudishe wigi yake. Obize ulali. Wallahi sasa niko autopilot, my guy. Good morning, good morning Panuel Nyagaka. Steve anakaa farasi. Alexander Adundo. Utiaki Steve, eh. Wigo alikuwa mmoja na Steve ndiye amevalia. We, sahii mi niko autopilot, nakwambia sahii venye mwili inaenda sahii niko tu zile. Alafu tunaona kesho akisema, oh, Obinna high on set. Because mtu anaona jicho zimenyanya. Ati, siku hizi, mtu analewa tu kwa location. Mambo ni mingi. So I'm trying to have some honey to keep the energy levels up kidogo. So sugar rush nini nini. So that we can finish with a bang. So the video nipatie introduction tafadhali. Kuna watu wanaongea mahali tunawasikia. What's up, everybody? Your guy Top is in the building. Good morning. Good morning from Nairobi. It is about 20 minutes to 4 in the AM. Good evening in New York. I'm in China. Good afternoon. Good lunch. How you doing? Asante sana for choosing Obinna Show Live. Saizi energy levels iko 20%. Ama ni 10%, but still pushing. And thank you so much for staying with us. For the ones who've been with us through all the lives for today, asante sana. Kama we ni insomnia imekuweka hapa sasa umeamka, karibu. Good morning. Guten Morgen. Okay, na kama inakupeleka hivi tena kidogo, guten Nacht. Good night. All right, bado utapata tu episode iko pale. So this is Obinna Show Live. When it's Monday, you know it's time for Obinna Show Live. We educate you and we entertain you. We aim to inspire and motivate above all. This particular conversation we're about to have with Stevo Simple Boy is going to be a very different one because huyu jamaa, kichwa ngumu nayo, but it's fine. We're going to get to that one. All right, we're going to get to that one. But what you need to know is we're coming live to you, of course, from Samaki, Samaki on Otero, the joint that is known for seafood. Pass by, have some amazing delicacies on this place, very affordable. And also, pizza is on location and nyama choma. Mtu mwingine anasema, oh, but sasa unajua seafood kidogo nini? No, tuko na nyama choma, tuko na ugali, tuko na tilapia, ziko hapa hivi pia. So pass by and have a good time with that as well. My suit is from At Young Tailor. So ndo wanatengenezanga suti moja polite. You have to look good and you want to look good like me. Talk to At Young Tailors. They're going to hook you up. They're going to give you something nice, something good for the books, something worthwhile. That is Art Young Tailors. An amazing gentleman doing an amazing job. How about you consider calling them up the next time you're thinking of kupiga luku? All right.
Once again, OBINNA Show Live on makofi tafadhali. Stevo Simple Boy.
Yes.
Dragon Moto.
Wow.
Dragon Moto farasi.
Wow.
Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Long time, long time.
It's been a while.
Eh, maze.
Maringo nayo ulipata pesa ukaanza kuringa.
Asi maringo ni kwa mishemishe hapa na pale.
Ah, Stevo.
Eh. Eh.
Pamela yuko wapi? Pamela, kuja upatie Stevo kitu ya kukunywa kidogo, uje amwamishemishe, alafu ndio sasa tuanze sasa kuvurugana na yeye. Mimi na kesi inafaa ajibu. Sasa njoo kwanza tumpatie nini yake. But umekuwa poa?
Nimekuwa poa.
Ehe. Bado naona unatembea na Kenyan Raw.
Ah, Kenya leo unajua ni designer wangu special.
Eh.
Eh.
Ana set mambo yake.
Eh.
Very nice. Very nice. Pamela, good morning.
Morning too.
Leo ni ile siku.
We?
Eh. Ulifikiria ni rahisi? Kama ingekuwa ni rahisi sasa hivi kila mtu angekuwa hapa. That is why we are different from them. Yes. That is the only thing. Hakuna kitu ingine. It's not rocket science. So jikaze tu mama. Eh, jikaze tu. Sasa leta ule Pamela wako sasa.
Hey. Nje nimelala hadi usingizi imeshika.
Na ulikuwa unaona umeamsha Pamela, Pamela peleka nini? Mpaka ukasahau uko wapi? Ulikuwa unaota nini?
Steve ndiye ameniamsha ati babe, babe.
Oh, nimesikia Steve akikuita babe.
Hey. Ati baby.
Eh.
Steve, am I your baby?
Eh. Samebeba. Ngongingo, si ndio? Aniambia.
How are you?
I'm good, good.
Mm-hmm.
What about you?
I'm good.
Tell me, how's your morning?
My morning is good. Yeah, bless you.
Me, I'm good.
Mm-hmm.
I want to take you for a dinner one day.
Are you sure? When?
I will tell you.
Okay. Promise is a debt.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Thank you for talking with me, and God bless you.
It's okay. You are welcome.
Hadi thank you for
Talk with me.
It's okay. We will continue talking.
Endeleeni, endeleeni.
Yeah.
Endeleeni, endeleeni.
Yeah. Do you have anything to tell me? Yeah.
I will beat you a phone.
You have my number.
Yeah, I will beat you a phone. Then we shall talk.
You will do what?
I will beat his phone.
You'll beat his phone.
Yeah.
It's okay. Okay.
Pamela, leo umesikia venye tunakusikianga. You know you can't hear yourself.
Yake ni worse. Better late than never. At least yangu.
Oh, better late than never.
Eh.
Eh.
Yeah.
So you beat the phone and then what happened?
Then we shall talk.
Talk about what?
I talk about our things.
Steve, you want Atieno to kill me? Yeah.
Who is Atieno?
Who is that 10?
His girlfriend. Oh.
Who is that 10?
You're not aware of this.
No.
Steve is polygamy.
Steve, you are polygamy?
I'm not a polygamy.
Mm-hmm.
I'm simple, like simple boy.
Mm. Okay. Okay. Fine.
There ain't nothing, no, nothing simple about you no more, bro.
But I'm simple.
Ah, have you seen the way you dress?
Yeah.
You look like you're straight from Star Wars.
I was in the
That's waiting for Darth Vader vibes.
I was in the moon.
Or you are in the moon. People in the moon dress like this.
Yeah.
This is Star Wars. This is not even the moon. This was long, long time ago in a galaxy far, far away.
Yeah.
Okay.
So what can I offer you? What will you drink?
Even a tea,
Okay.
or
Soda.
soda, anything.
Okay, or water. Okay.
Okay.
Where? Wow. Stevo, have you been?
No. I was doing some content in music.
How have you been?
I'm good.
Okay, okay. How's family?
Which family? I have many family.
Do you have family?
My mother, brothers and sisters.
And your wife?
Me, I don't have a wife. I'm not married.
Stevo. Okay, girlfriend.
Girlfriend is okay, but tomorrow I'm chasing.
Huh?
I'm chasing her tomorrow.
You're chasing who?
Girlfriend.
Why?
Because of Z.
Okay, sema na Kiswahili basi.
Yaani kesho namtafuna na fukuza msichana rafiki.
Kesho unamfukuza msichana rafiki. Kwa sababu ya Z.
Sababu kuna mazinga umbwe.
Mazinga umbwe kutoka kwa nani?
Kwa msichana rafiki.
Amekufanyia mazinga umbwe?
Eh.
Ah.
Eh.
Okay. So anaishi kwako?
Ah, anaishi na wazazi.
So tena unamfukuza aje naishi na wewe? Si I thought mtu anafukuza.
Si anakuja kutembelea mara moja moja, lakini this time namuamua mpaka atulie kwa kwanza kidogo.
Mlipata naye wapi?
Pale Outer Ring.
Outer Ring. Kwa barabara?
Sio kwa barabara. Kwa
Kule gani hiyo?
college.
Alikuwa kole ama ulikuwa kole?
Yeye alikuwa kole.
Wewe ulikuwa unafanya nini huko?
Mimi nilikuwa tumeenda kutembelea marafiki zangu wawili.
Ukameet vibe ika vibe.
Yaani tukalonga longa.
Na ukapata roho imempenda. Mambo ikakuwa ni live. Unajua ni kofia ya Queen Elizabeth? Okay, it's fine. It's fine. Just check in. Karibu sana Obinna Show Live.
Asante sana.
Last time tulikuwa na wewe tulikuwa tunaongea juu ya nini?
Tulikuwa tunaongea juu ya mambo na YouTube, sinema za Stevo Simple Boy.
Mpaka nikakufungulia YouTube. How is it doing?
YouTube tulikuwa tumeweza ilikuwa monetize, sasa tulikuwa tunafanya ma content.
Monetize. Okay.
Kwa bahati mbaya mambo ikaja ikakuwa sege mnege.
Mambo gani?
Vile uliona kwenye mtandao.
Story ya Machabe.
Mimi Machabe, unajua Obinna, unajua kitu moja jue, ukipiga umbwa teke lazima abweke bweke.
That's like you are saying ama ni msemo imekuwa kwa huko. Ukipiga umbwa teke lazima bweke bweke. So who's umbwa? Machabe ni umbwa? Ama ni wewe ndio umbwa? Na nani ampiga nani teke?
Umbwa unajua kwanza, unajua punda akichoka mzigo haifiki.
So punda ni nani? Ni wewe ama ni Machabe?
Ni huyo tu, huyo tu.
Huyo tu. O Machabe ndio punda?
Mi ndio punda, mi nimechoka.
O wewe umechoka. So mzigo haitafika.
Mzigo haitafika.
Mzigo gani?
Si mzigo, si punda.
Iko. Iko gani haitafika, is too heavy. Unajua unaongea kwa msamiati. Okay, Stevo.
Naam.
Si kila mtu ni mhenga kama wewe.
Aha.
So ukiongea na sisi watu normal, come down to our level. Ndio tukuelewe. Juu mimi umenipoteza. Mara sijui mara ukipiga umbwa teke itabweka bweka, punda akichoka mzigo haitafika. Okay, nani umbwa?
Huyu mwenye hatuwezi taja jina sahi.
Oh, hatutataja Machabe jina.
Hatuwezi jina.
Oh, so nani amepiga hii umbwa teke? Wewe?
Mimi nimepiga mbwa teke.
Okay. So nani anabweka umbwa inabweka bweka?
Mbwa inabweka bweka.
Oh wow. It actually makes a lot of sense. Unahisi ndio? Amepiga umbwa teke, umbwa inabweka bweka. So ile Machabe, oh wow, okay. That's something. Leta msemo ingine, leta msemo ingine. We are on a roll, we are on a roll.
Unajua kuna njia mbili. Kuna nyembamba, njia nyembamba na pana.
Ya kwenda mbinguni.
Unajua njia pana watu wanapita watu wengi, lakini ile nyembamba watu wanapita watu wachache.
Okay.
Unaona?
Okay.
So wewe kama Obinna, my brother, utachagua gani?
Inategemea na penye naenda. Yaani umesema Machabe amenona. Okay, hiyo ina apply aje kwa hii conversation?
Kwa hii conversation namaanisha kwa mfano ukipatiwa hii glass, ndio?
Ya sharubati, sema sharubati.
Sarubati. Si ndio? So utaweka maji ijae, si ndio? Na ukiweka kidogo sitapungua. Unanipata?
Nakupata, sikuelewi tu. Nikiweka maji itajaa, nikiweka kidogo sitapungua. Ehe.
Na usipotunza glass.
Usipo?
Usipotunza glasi.
Okay.
Sitapasuka.
Usipotunza glasi itapasuka? Ehe.
Umenipata?
Nakupata, sikuelewi tu.
Yaani namaanisha kwa mfano wewe kama Obinna, si ndio? Kuna kitu fulani uko nacho, si ndio? Lakini kuna wale mafisi.
Au ni wengi.
Mafisi wanatamani hiyo kitu uko nacho.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Ndio.
Lakini
Ndio.
ukipatia mtu nafasi atunze hiyo kitu, kumbe ako na nia zake.
Kumekucha. Amukeni. Mhenga yuko hapa, Stevo Simple Boy yuko in the building na mambo ni mingi.
Aha.
Mambo ni mingi sana sana, mimi simuelewi. Lakini jamaa amekuja na misemo. Kama ulikuwa umejua unakuja na misemo unataka kuongea juu ya chenye unataka kuongelea, si ungewacha tu kukuja.
Okay. Wacha niongee nitoke. Unajua kwa hiyo yote kenye imeleta shida ni kwamba ni accountability. Unaona? So 2 weeks now tumekuwa na vita mimi na kakangu. Unaona? So girlfriend wangu alikuwa anataka accountability, ajue matumizi ya pesa inatumika vipi na ni pesa ngapi iko kwenye benki.
Okay.
Unaona? Hapo ndio ilileta tatizo mimi na kakangu Machabe. Unaona?
Okay.
So ikileta vurugu.
Okay.
Mi nikaona kwamba siwezi kaa na mtu mwenye ako, unaona, haiko
Straightforward.
mwaminifu.
Okay.
So nikasema acha nitoke nitengeze timu yangu.
Okay.
Timu yangu sasa iko na kakangu, Kenyero, Director Stacks, na pia hapo pia kuna ma sponsors pia wanakuja kama Mheshimiwa Honorable Mbithe pia ako ndani pia.
Okay. Okay.
Yeah.
So in short, Stevo, mumekosana na Machabe.
Of course.
Ah, juu ya pesa.
Eh.
Machabe alifanya video akisema demu yako ndiye ana control do zako.
Unajua vile nimesema hapo awali mimi sijaoa, nina girlfriend. Sawa?
Okay. Una girlfriends?
Girlfriend. Yaani msichana rafiki.
Okay.
Eh.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So vile nimesema kwenye mtandao ati girlfriend anani control. Hiyo si ukweli.
Okay.
Eh.
Aya. So story yako na Machabe is all about money, mumekosana.
Eh.
So you're no longer working with
Na yaani pesa na maendeleo.
or hauna maendeleo
Hakuna maendeleo.
according to you.
According to me.
But si ulijengea Machabe nyumba?
All these times, poleni sana, unajua tulikuwa tunaficha maneno. So nikasema okay, alikuwa manager, but kwa mtandao tulikuwa tunasema hii ni msanii wangu. Unaona?
Okay.
But Wakenya walikuwa wamejua hiyo kweli, lakini kusema hivyo hawakuwa wanataka kusema.
Okay.
Yeah.
So Machabe was your manager, but ulikuwa unatudanganya ni umemsign.
Naam.
So alikuwa manager na bado tena amejisign under label yako, but wewe amekusign under label yake. Umeniget? Kwa public amesign under label yako, but in private ni wewe umesainiwa chini yake.
Yeah. Yeah.
Ulipatana wapi na Machabe?
Kuna kipindi fulani tulikuwa tuna wakati nilianguka 10 over 10, so tukasema tukae chini tutengeneze team. So team ilikuwa na watu watano, kumbe hao wengine walikuwa na vitu tofauti na mimi, unaona. So Machabe vile alivyokuja, alikuwa mtu mzuri, alikuwa na ongea na familia yangu. So tukaona huyu anakaa mtu mkweli, familia wakanisema nikae naye kwanza tuone kuone kama atatimiza malengo yake.
Okay.
Yeah.
Haya, so mkaanza kusukuma na Machabe, what was the agreement? Mlielewana aje?
Tuelewana, akishatimiza kenye mimi nataka, basi kuna pia tarudisha mkono.
Which was what? Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka afanye nini kama manager?
Mi nilikuwa nataka kwanza nyumba msanii ing'are, nyumba msanii
Nyumba. Tuseme tu nyumba yako au nyumba ya msanii.
nyumba yangu wachana na ya kujenga ushago kwanza.
Okay.
Nyumba msanii ipambwe vizuri. After hapo tuone mambo mengine inakuwa ya
Okay. Then alideliver.
hakudeliver,
Nyumba msanii haikung'ara.
haikung'ara.
Kiaje, kwani unaishi wapi?
Pale hiyo ni private.
No, like the house. Like I'm don't want to find out like the area, like the house, like you live in like a one bedroom, in a two bedroom, in a bed sitter,
One bedroom.
or you live in a one bedroom.
Naam.
Who pays the rent?
Machabe.
Machabe ina analipa rent. Mpaka saizi bado analipa rent.
Kwa sasa aliacha juu tulikuwa tumekosana.
So sahii nani anakulipia rent?
Sasa mimi tu mwenyewe nafanya mishemishe, nikipata makampuni moja mitatu na nalipa rent. Juu kenye pia alifanya mbaya sana, aliterminate kampuni ambayo ilikuwa nafanya nazo kazi.
Okay, we'll get to that one. Tutafika huko, usikuwe na mbio.
Naam.
Ile nyumba mlikuwa mnajenga ushago ilikuwa nani?
Ilikuwa ya mama ya Machabe.
Did you contribute anything to it?
Mimi kwangu siku Machabe anajua juu yeye nilikuwa nimempatia authority ya kulinda pesa.
Okay. So yako ilikuwa tu ni kipindi.
Naam.
Kipindi gani ingine tena mlipiga na Machabe? Ulimnunulia gari?
La hasha. Kwa hiyo gari yenye ilikuwa nisema nimenunua, yenye ilikuwa nimesema ati nimepatiwa na kampuni, hiyo ilikuwa ni papara tu.
Okay.
Yeah.
So ilikuwa ni kipindi.
Naam.
Nini ingine mlifanya na Machabe tukafikiria ni real, kumbe ilikuwa ni kipindi?
I think ni hizo tu. Yeah.
Hizo tu mbili na kumsign.
Naam. Naam.
Mlikuwa mnaishi naye kwa nyumba moja?
Kabla nipate nyumba yangu tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja.
Okay.
Naam.
Nakumbuka mlikuja hapa kwa kipindi
Naam.
nikakwambia mi nikikuona, you know what you're doing now is content creation. Guys are talking about it.
Naam. Aya, naam.
And I told you, Stevo, Naona sana uko hapa na nini gift fulani ya content creation, anza kupiga as much as unapiga mziki, piga hii ndio italeta do.
Okay, Na nikafuata maoni yako.
Tukakalisha chini tukakufungulia page nini, nikakuonyesha mtafanyaje nini. Episode za kwanza tukashoot na simu yangu, tukaedit, tukatuma, nikaambia mtu wangu akatengeneza thumbnail, tukaweka, ikaanza vizuri.
Naam.
Then ukaenda kunitukana. What was that about? Nini ilikuwa inafanyika?
Pole, unajua wakati ule ulikuwa umetengeneza posta kwamba
Posta kwamba tuna
nakuja, ulikuwa umetengeneza posta nakuja Obinna Show.
Yes, tulikuwa tumeongea, si ndio?
Tulikuwa tumeongea.
Uh-huh.
Lakini Machabe akasema kuna maybe wewe uko na mission yako tofauti na
Oh, Machabe akasema niko na mission tofauti.
So tukasema
Mission gani?
mi sijui.
Okay.
So nikasema time ikifika nitakuja kukuelezea kitu yote. Mimi kwa jambo la kwanza ndio maana nasema naomba msamaha, nisamehe kama nilikosea, lakini haikuwa kwa mapenzi yangu.
Stevo, we hiyo time ulienda online ukasema napenda kutumia watu, ninapanga kukutumia sijui nini. It was something along those lines. Omosha ako wapi? Omosha amelala. Mambo ni mingi. Munensi, unakumbuka? Stevo akaniokota mpaka niko like, Stevo. So mimi nikafikiria ni kipindi. Then nikaona umeendelea niko like, okay. So because mwanzo mwanzo ilianza kama kipindi ile ulikuwa unasema ile ni yako ilikuwaje?
Naam.
Pumbavu mimi, sijui nini. That one was all funny and it was poor.
Naam.
Me, I was even vibing with it. Ulikuwa unasema, mi nasema. Then baadaye nikaona ukasema oh, Obinna nataka kutumia, niko like, huh? Nikacheki. So Machabe was the one behind all this.
Naam.
Yeye ndo alikuwa anakuambia ambia Obinna hivi, sema hivi, wakisha hivi.
Naam.
Oh wow.
Lakini msamehe, si kupenda kwake.
Okay. Mi sina noma. Si mimi nimerambwa. Yeah. Still the same baby. Bado niko tu hapa Stimela, still continuing with the journey, doing the Lord's work. Sasa mimi hata sina noma na wewe, sina noma na Machabe. Why would I even have an issue with you? However, now tumerudi hapa.
Naam.
Mukanipigia, ilikuwa ni last week.
Last week,
Unapiga back to back, unapiga back to back. Simu mtu anapiga mara ngapi?
mara moja.
Mtu asiposhika unatuma SMS Stevo. Ni aje Obinna, nilikuwa nataka upigi na katika unapiga tena katika unapiga. What was the issue?
Issue ni tulikuwa tumekuja tukuje tukuelezee hayo masaibu.
Okay. Masaibu gani? That tumeachana na Machabe?
Hivi vile nimesema hapo mwanzoni.
Oh, okay. So that is why you asked for the nini?
The interview.
Oh, that's why you asked for the interview.
Naam.
To come and say sorry. I want to come and say you've stopped working with Machabe.
And then sorry.
And then sorry. Aya. So umesema umeacha kuwork na Machabe, umesema sorry. Mi nilikuforgive kitambo sana. I've never considered you an enemy ama me I always see you like my small bro. Unafanya mambo yako. Sasa umeshasema hiyo ishatoka. So now what now?
What now? Vile nimesema kuna team, so tunaomba ushirikiano. Wewe na timu yangu na timu yako pia.
Wow. Stevo, it's 4 a.m. Nasikia sauti. Na sisi tuko na shoot ingine saa 4 asubuhi hapo, napeleka Pamela hapo Arodenton atengenezewe meno. However, nimeona umekuja na manager.
That
Manager njoo keti hapa. Huyu ndo new manager na mbona anafanana na Machabe? Aki wallahi anafanana na Machabe. Karibu keti baba. Songa karibu na msanii wako kidogo ndio at least kamera wapate vizuri. Uko aje? Uko freshi?
Unaitwa?
Oscar Omondi.
Oscar. Wewe ndio una manage Stevo. Alafu Kenyan Ro anapigisha luku. Kenyan Ro kama hapa hivi kidogo pia waone huyu sasa amevaa baboon. Hii this is a whole nini wewe. Ndio hiyo sasa. Mambo ni live. Huyu ndo jamaa wa luku. Huyu ndio sasa anapigisha Stevo luku zake zote. Yes, that's the man. Davido umempata? Ndio huyo sasa.
Fundi ni moja Afrika mzima.
Fundi ni moja Afrika mzima.
Hao wengine ni mbwembwe.
Hao wengine ni mbwembwe. Sawa my G, asante. Wamekuona. Haya, so the manager, the brand new manager is here working with Stevo Simple. Yeah. So let's take a commercial break and then we're coming back now to talk to the manager, find out what is happening, where and why exactly they are here. Then we see what solution we can come to.
Acha kuniletea maneno, my friend.
Chakula hedi ya meno ati namba gani?
Leta coke bwana.
Unajua mimi ni mtoto ya Mau Mau.
Ah, wewe hii kelele mingi ya hapa na pale kwa siasa.
Unajua upande wa mkono kama utakanyanga Meru after kufukuza CJ, si upite hiyo line, si upite.
We. Sasa hii maneno ya sasa nikipita utafanya nini?
Si upite.
Nikipita.
Members, mnaonaje members? Mimi naambia kwamba moshi si mbaya. Moshi sasa ikishaenda huko juu sasa itakuja na mvua, itakuja na mvua na watu sasa watapanda mahindi. Watu watapanda.
Sasa safari ile mimi nikiwa pale nimeketi pale kwa ndoto, Faruk akakuja akanieleza yule mzee yule ni mtu wako na shamba na tena ni shamba kubwa na imekawia kulimwa. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wangwana, hii mzee tukilima shamba yake hii iko shida kweli? We nani, wacha kuvuruta blanketi namna hiyo.
Siona kama baridi inanipiga.
Hapana, wewe sasa shida yako ni gani Tinga? Wewe unanifuata mpaka hapa.
Kwa hivyo tunataka tuambie wewe rais, kitu ya kwanza kuja, kila mtu ya hapa mlima ambaye unataka kuja kwa hiyo mkutano yako, patia yeye mchele kilo 2, unga kilo 2, mafuta kilo 2, chumvi kilo 1, sukari kilo 2, ili wawe kwanza wameshiba kabla wasikize uongo.
Wewe umekaa pale, unaingia pale YouTube na unaona vipindi and you have not subscribed, my friend. Jambo kama hilo linaniumiza, linahuzunisha.
Welcome to Goldchild Media Institute, where talent meets opportunity. This is the place where your media dreams come alive. And guess what? We've got something for everyone. Do you love the camera? We offer videography and photography classes. Action! Shoot! Take Jesus. E. Nimepiga nani picha? And for those who love music production, yes, we have the course. Mpaka wale wa chiki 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 chiki, anguka. Sound and graphic design. And trust me, this is just the start. We offer so much more. Over here at Goldchild, it's all practical learning, no boring theory. Basically, here at Goldchild Media Institute, we prepare you with the real skills for you to thrive in the real world.
At Girl Child, I feel like a pro already.
Enroll today by dialing the number on the screen and find us in Nairobi Development House. There's a video playing.
Na Obinna, Obinna, nimekuita mara ngapi?
Oh, ile ya Steve. Oh.
Wacha kufanya kiki na mimi. Eti mnasema wewe na timu yako mfungue channel, mfungue channel. Hiyo mimi nimekataa. Hata Trevor mwenyewe alisema ati anataka kunifungulia channel tufanye content. Wakati nilikuwa nateseka, alikuwa wapi? Ambia Wakenya ukweli ya kwamba mnataka kunitumia, si ati mnataka kunisaidia, mnataka kunitumia.
It's 4 a.m.
Wewe tafuta maokoto, tafuta maokoto kivyako. Mimi mniache sasa, mimi najielewa, niko na empire yangu inajiita Stevo Simple Boy. Wewe Obinna, koma koma koma. Mimi usifanye club na mimi, nitakuchapa kubavu zako. Wewe acha club na mimi. Ati mnasema ati mnataka kunifungulia channel. Kama ni content, niko na channel yangu ambayo inaitwa Stevo Simple Boy 8 kwa bavu zako.
Wow. Mtafute maokoto kivya kumbavu zangu. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. So, somehow Stevo Simple Boy has had the same recurrent issue for the longest, which is management. I think this is like the fourth situation inakuwa now with management. Ilikuwa na nyingine, then sijui akakuwa sijui na Pretty Vicky, then akakuwa na ule boy yule, what was his name? Niliai interview huyo boy pia, then sijui nani akamchukua, then sijui Machabe, sahii ni wewe. Same issue tu, oh, Steve anatumiwa vibaya, oh, pesa hazifiki Steve, sijui nini na nini na nini na nini na nini. Steve wewe sahii unataka viboko. Sahii ni kulalishwa chini nyaunyo. Wa, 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 wa. Then sahii uko hapo unasema oh, Machabe ndiye alikuwa mfanye video. Machabe pia atakuja hapa atanitafuta tu atasema oh, niko sure kesho atanipigia. Sio umedanganya, mimi nataka kuja kwa nini nini nini. Haya. Sahii tuko na manager mpya. Umesema jina ni?
Director Stacks, but ya ID ni Oscar.
Director Stack.
Yeah.
Okay. Let's go with Director Stacks. How do you know Steve? Where do you know him from?
Stevo nimekuwa video director wake for 5 months sasa.
Oh, 5 months.
Yeah.
So you just started working with him the other day.
Yeah.
Na tayari ushamnyang'anya huyo manager mwingine. You don't play, bro.
Sio mimi. Sio mimi.
Aya, what are you doing with him? You're managing him, ama you're still shooting his videos?
For now, I'm managing him.
So first you were directing his videos. Then now you are managing him.
Yes.
So the skill for management imetokea wapi?
I've done business management.
Okay.
Yeah. So, and I'm also working as a data analyst.
Okay.
Yeah. So
So unapanga kumanage for how long?
actually my main plan here is that to make sure that whatever that has just happened doesn't happen again.
That is what Machabe said. And that is what the other guy said. And the other other guy.
Exactly. Exactly.
Everybody says the same thing.
So for me, I like to learn.
Okay.
So I've seen all of these cases from the first made in Kibera to this one. And I like to observe a lot.
Okay.
So what we did differently with Stevo, before even Machabe returned the accounts, we were with Stevo for almost 5 days.
No.
And we were talking and discussing. And I told Stevo, You need to learn how to manage your own money, because all of these managers are the one paying him. The arrangement that we have is the one paying me. And I've come up with a system in which, in a way that all the money that Stevo is getting will be going directly to his account. I don't have the PIN. I don't know there is M-Pesa PIN like the previous managers. And even him himself, he cannot access the bank through phone. He can only access it physically. So every end month will be, there's also another system where we'll be keeping the accounts. And oh, niendelee.
No, me, I'm listening to you. And I'm also monitoring the comments.
Yeah.
The guys are also, yeah.
Oh, yeah. Exactly. So, like I said, is the one who's going to be paying me. I don't have any access to the money.
Okay.
Yeah. And even I can take this opportunity to put it out there that anybody dealing with Stevo and the money is being sent to his mobile number, to my mobile number, then that's a gift for me. It's not going for Stevo. So any transaction that we are doing going forward is supposed to go directly to his bank account or his till number. We have those two.
Steve ako na till number.
Yeah.
But Stevo, see, that was the deal last time when you came with Machabe. Do you remember me talking to you about this?
Naam.
Mpaka nikasema Machabe, pesa ziende kwa Stevo, and then mpaka hata tukifungua account nikasema when we'll monetize it tutaweka details za Stevo, do ikuwe inaenda kwa Stevo, then Stevo, si, hiyo ndio ilikuwa agreement.
Naam.
Kulichange aje tena ikakuwa inaenda kwa Machabe?
So Machabe has access to everything about Stevo. The bank account PIN, M-Pesa PIN. Yeah.
Social media pages,
He also had the access.
but sasa
Amerikani.
Yeah, he returned.
Mambo yenu ni mingi. Mambo ni live, mambo ni live. So I understand that Machabe tena alienda karibu biashara zingine mlikuwa mnafanya.
Yeah, before handing over the accounts, he went ahead and terminated the companies that had remained.
Companies that you are working with Stevo.
Yeah.
Akaenda karibu hiyo biashara.
Yeah.
Aje sasa?
He texted the company saying that they are not going to work together anymore. So the companies thought it was Stevo.
We? Wow. Ati yo, we are not gonna work with you anymore. Alafu ana sign up Dragon Moto. Wow. Machabe na claim ni huyu jamani amekaa karibu relationship yako na yeye. Si umeona hizo story?
Yeah, I've seen.
Wamesema umekuja umemuingiza box. Wewe ndio so umembrainwash.
Okay, I don't know about that, but what I know, I'd talked to Machabe some few days when all of these things started. I told Machabe, you need to listen to what these people are saying. Because Machabe was so fixated in dealing with the girlfriend, and he forgot about what Stevo's girlfriend.
Dealing with which girlfriend? Why is Machabe dealing with Stevo's girlfriend?
I think she started asking questions about how the money is being used. So his focus was on dealing with the girlfriend, not to continue pressuring. But he didn't want to listen what Stevo was trying to say. Because Stevo ni mtu humble sana. Ananga shida na mtu. So his way of complaining was different. And Machabe didn't see that. Until it reached a point, Stevo mwenyewe akachoka. Usikia alisema punde imechoka.
Punda ikachoka.
It reached a point yeye mwenyewe akachoka.
Stevo anasema Machabe amekatalia documents zake. Machabe naye anasema ni Stevo hataki kuendelea. Ni documents gani hizi?
Those were ID, passport.
So aliziendea?
Yeah.
Ama hajaziendea bado?
Aliziendea, ako nazo.
Eh? Mambo ni mingi. Tuone kama huyu jamaa ako awake. Machabe analalanga saa ngapi?
Hatujui.
Hamjui?
Saa zingine mapema, saa zingine late.
Time saa 10 na 19. We? Haya guys, mambo ni kama hayo. So we are back where we started and we're trying to find a way now. Now we have the same problem that we've had before. Now we're trying to see what's gonna happen. Haya, Machabe ni kama amelala. So atanicall kesho and then we'll see what's gonna happen. Okay. Wewe ulisema utaidate tena. Imekuwaje tena ukarudi tena kudate? What happened?
Vile nimesema kuna tofauti ya kuoa.
Si ndio kudate tu. Wewe ulisema utadate tena.
Ndio nilisema ni si tena. But
Mambo ni mingi.
kulingana na wazazi wasema Stevo, tutafutie nini, tutafutie msichana. Nikasema mnipatie time kwanza, nitapata yule mwenye atanipendeza nitawaletea.
Okay.
Yeah.
Na pia rumors have it that you guys are pregnant. Demu yako ako na ball.
Hakuna.
So si ana ball?
Yeah.
So zilikuwa ni rumors tu. Are you still a virgin?
Not.
Mambo ilichemukia wapi?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Haya. So, manager, what are we looking at?
Yes, sir.
What is the solution for this predicament? We are in a situation that could have been avoided before, but you are not there with the other people. And we thought we had figured it out because even when I introduced him to content creation, I don't know if he still has the pages. And that was the way to find an alternative way to make money while he's still waiting for shows, because shows rarely happen, then people are not paid what they deserve. So it's like, let's do content creation, and then somehow we open the pages, akaanza kuzirara, akaanza kushoot, then somehow katikati akaniokota, akaniambia hizo vitu zote, nikasema okay. So I backed off, akaendelea kufanya content zake ni nini, and he's been doing well. So now that you're here, so what's the solution to the situation that's there and what's needed where?
First of all, when you opened the cinema, which email did you guys use?
Okay. Which?
Email.
See, it was their email. Ilikuwa email ya nani?
Okay.
Okay.
I don't think so.
Ilikuwa email ya nani?
Because I have both emails and that channel doesn't exist in those emails.
So ilikuwa email ya Machabe?
That's my guess. I'm not sure, but that's my guess.
Yeah, because I handed that project to Mama County. That it was called Baba County then. Mpaka wakakaa na kina Steve hapo kando, waka open everything, wakaweka simu ya Steve kama ile ya ku reset, whatever. They were there. It was Baba County, Steve and Machabe.
Okay, so for
Because I remember it was a Monday. Me, I was still shooting with other guests. So he can't access the pages.
Yeah, he can't access.
Oh, wow.
Yeah.
God damn.
Anyways, so the plan was to start doing short films. That was before they started their wrangle. And the plan is still there.
Okay.
I believe if we can do the short films, it's going to help a lot. That's on the content side of it.
Okay.
Yeah.
The music side, he's been doing some pretty dope songs.
Music side, we are still on. We have a Mihadarati remix. Yeah. We're just waiting for the video.
When is it coming out?
And some, I guess there are some few collabos that we are also hoping to happen. Yeah.
Okay. So, what's the plan behind the short films? Who'll be shooting them? Where will they be aired? And what's the purpose of shooting them? Is it just for fun? Is it entertainment? Sensitization? Is it a profit venture?
It's more of an edutainment.
Okay. Who'll be shooting?
I'll be directing, so we have to find a team that will be doing the shoot.
Ah, okay. In 2027, you're still vying for MCA?
Okay. Hiyo kwa MCA nilisema juu unajua mimi nimelelewa kule Kibera na najua changamoto ambao vijana wanapitia, vitu mingi pale wanapitia, unaona.
Mm. Okay. Okay.
Ma MCA wengi wamekuja, viongozi wengi wanakuja sema tusaidie vijana, lakini wakishapata kiti wanaingia mitini, unaona.
Yeah. Okay.
So kwa hiyo MCA nitajibu wakati ikifika.
But you're the one who said it.
Nilisema
But now you don't want to say it again.
muda bado, mnipatie muda.
Okay.
Ikiwa 2026 ama 2026 ama hapa katikati nitawaambia kama niko sure naingia kwa debe.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa Stevo, wewe kama Stevo, wewe umekuja kuambia Wakenya nini?
Mimi kuja nimekuambia Wakenya hapa nimeomba msamaha kwa ile vitu nimefanya, na hayo tu wenye uje huu Machabe amesema ni porojo.
Okay. Okay.
Mimi si controliwi na girlfriend ama mke, la hasha.
Odem yako ku control? Akisema left left, akisema right right.
Wacha nikuulize, unajua dragon ni mnyama mkubwa. Hawezi demo yote hawezi control mtu ya dragon.
Khaleesi did.
Hakufanya. Hiyo tu ni rumors.
Khaleesi. She controlled the dragons.
Hapana.
Okay. So she was called Khaleesi. Iko tu sawa, haina shida. So dragon haizi controliwa na msichana.
Yeah.
Okay. Okay. So guys, it is clear huyu dragon wetu hakontroliwi na msichana yeyote. Decision yake na yeye ndiye anaifuata. So, this is what I would say. Everything happens for a reason. We pick lessons from it, we learn, we aim to become better. Okay? We might not know the full true story because labda unaweza pata, because the constant factor in this whole situation is you. From all these managements, the constant factor is you. Okay? So maybe you are the problem. Maybe it is all these management that are trying to take advantage of you. Maybe in the next 30 days, 1 month, 1 year, you'll come back and say, this guy was a problem again. Ama Kenyan Row was a problem. Ama it's Obinna again was a problem. Maybe even if I take you today and say, okay, let's work together. In the next 6 months, you come out and say, oh, Obinna, amefanya hivi na hivi. And you know, Kenyans, they sit down and like that time when you did that video telling me, oh, nataka kutumia, nafanya nini, ni kwenda huko kwa babu zangu. A lot of guys mocked me and go like, yes, tumemgundua, anataka kufanya what? And I was just looking at them, I'm like, provided you mean well, deuces, you let it go, you give it time. Then it comes back like a boomerang. Okay? So, this is what I would say. We don't know the truth because we know your side of the story. Machabe pia alisema his side of the story, but normally there are three sides to every story. There's the side of the perpetrator, the victim, then there's the truth. So the truth will come out with time. Maybe with him, with you, with your girlfriend, or any other person. That will come in the interim. I might not be able to jump right back in because once bitten, twice shy. But I will be able to guide from a distance. What I would recommend is open the new pages. I'm going to bring the pages back. Start. You fall 6 times, get up 7. It's a learning curve.
Open them, get him do more content. He is an actor. He is funny. Guys like him. Yeye ni cartoon. Akivaa hizi maluku zake Kenya Roho amempiga, watu wanacheki, wanacheka nini. Capitalize on that. The songs as well. We'll try and guide where we can, what is happening where, and then we see how it goes. Let's give it time because hata pia tunaweza jump right in and then Machabe tena next week tena pate damu kuna Machabe, hii ni kipindi ingine tena. Sema we thought tumechana na Machabe. Pumbavu zangu. Motor Dragon testing. You say those misemo unasemanga. Seme oh, punda alikuwa amechoka lakini akawacha kuchoka tena. Like, ama Korir nimebonga ama nimebanja ama sijabanja? Nimebanja. Stacks, unaisikiaje? Is it making sense?
Tatu.
Yeah, because even right now, bro, it's going to 5 a.m. We are fatigued. Angalia venye team iko. Wengine wamechi huko akina Umoshi. Mimi niko autopilot, sauti inaenda, kina Korir hapa hudu. Sasa jaribu tu kuzoom in. So now might not be the perfect time for us to think through this whole situation because we've had a whole day from 9 a.m. shoots all the way now it's going to 5 a.m. So guys are worn out. So let's put a pin on it. We'll circle back to it. We'll come back to it. We'll discuss, we see what goes where. Yes, it's a learning curve. Ama ni aje Steve? Tumejifunza sasa kitu fulani.
Naam.
Sasa umejifunza sasa inafaa ukuwe na pages zako na ukuwe na nini. So next time nikikuongelesha usikize. Haya. Wacha niangalie hapa kwenye comment section. Watu wanasema namna gani? Kuna wale wananiambia Obinna toka mbio. Steve anatakanga apewe ukweli kama dawa ndio aelewe. Ako na machungu ya kuchukuliwa page. Dragon Motor testing. I wish angekusikiza saa angekuwa mbali. It is true. The dragon has spoken. Mambo ni mengi kweli, that is true. Ehe. Steve anashangaa huyu ni nani alicontrol dragon? Yeah, I wonder how much the guy dressing him gets paid. I hope he's not taking advantage of him too. That is also true. Kenyan Raw also. Yeah, unless anaifanya for free.
Kenyan Raw.
But why is he doing it for free, you see? Because also it takes resources to build these ones, you know. So there's a lot of things that are happening. Sema wakusikiza atasikia, lakini sikio la kuwa pia lisikii dawa. So umejua hiyo saying? You don't give up Dragon Motor testing. Kindly help him, akona shida mob. You know, we've been down this road before. And that time there was a lot that was happening in his life. And he came like this on an interview and we had a conversation. And that is when I was like, okay, let's try and extend a hand. Then he bit the hand that was feeding him. And like, ooh, okay. Then tena kidogo, starving. So again, are you going to put back the hand back in there? Ama sasa utaleta na feeding stick. So now we're trying to do with the feeding stick. And then we see how it's going to go. Mfanye kila kitu hii Kenya, lakini msiguze Stevo. Okay. Wacha tuone itakuwaje na with the new management. Even myself, I'm waiting for that. Obinna, this guy is nice. I find a good guy like Machabe, trust me, amepoteza bahati yake. Oh, this guy, Obi, this guy will never find a good guy like Machabe. Wanasema you'll never find a good guy like Machabe. Umepoteza nini? Moses Mutina anasema nyota iko kwa X, kwa Pretty Vishi. Ti alienda na nyota yako. We are hoping from the best as well from the new management. Man will rise again. It's a learning curve, but I got to start from him. That is true. It's a learning curve, but it has to start with you. Make the same mistakes even with this management. We'll be back here again. Steve ndio shida walai. Ehe. Arudi kwa nyota yake Pretty Vishi, alafu aweke Mungu mbele. Steve angekuwa na notebook sahi andike points. Next time asilie tena. So because there's technology, he can still watch this video over and technology. Technology. Yeah, so he doesn't really need to write down. For the first time I'm watching you live, welcome to MN. That's Minnesota ama huko MN ni wapi?
Usilaumu Obi haukuwa na sikio hiyo time. Shida yake ni kusikia madem ni azonto. Vijana tuache mihadarati anazitumia mwenyewe. He should go independent, no need of management if he's able. Management is very important, especially on negotiations and bargaining, because as an artist or as a talent, when you normally go to negotiate, you look like a beggar. And if your manager goes, it ups the class kidogo. At imagine so mi niko hapa naongea na huyu naongea na huyu, it makes you look a little bit cheap. So management inakuanga poa, it put things in order, then they run your schedules. Problem is squeezy more management inakuwa more of like PA instead of being more of the management. So, but we'll see about that one. Surviving is winning. Dragon sahi atemi moto. Hitting rock bottoms helps one to learn a lot, look back and rethink and re-strategize. Stevo Young sponsor. Okay, I love your moves, Oga. Which one, jamani? Obinna ama umsaidie tena. Luna Eve hapo kidogo itakuwa tricky, but we'll see. Obinna, you are shouting and it's morning. Aki hata shout because sauti ni kama inaenda. So even if I wanted to shout, I would not be able to shout. Okay. Steve ako na mademu wengi chini ya maji. Give credit to the dressing guy. Luku contributes to Stevo's content. That is true. You know, 90% of Stevo's content ni luku zake.
And it's very sad that Kenyan Ro wasn't appreciated.
Yeah. All that while Kenyan Ro hajawahi kuwa appreciated. Kenyan Ro unasemaje? Yeah, unaweza ongea lakini sasa una microphone, sasa sijui utaongeaje. Kaa hapa kando tu ya Steve and then uinue sauti ndio sasa utatumia microphone yake kama receiver.
Okay, first of all, kwa wenye wanijui naitwa Kenyan Ro. Na mimi kitu nataka kuongelea it's about you.
Okay.
Okay, nataka nikupigie asante kwa I remember ulinifanyia interview ya kwanza.
Okay.
So after the first interview yenye ulinifanyia, I think ilikaa around kitu ka 2 months. After that, nili receive letter from Berlin, Germany. So I did a pop-up in Berlin, in Germany.
Oh wow.
Yeah.
Okay.
So after pop-up in Germany, so I'm supposed to go back to Germany next month for Berlin Fashion Week.
Tunamsikia? Tunamsikia?
Yeah.
Okay.
So ya kwanza nilifanya pop-up like manguo nimeweka, so wazungu wanaona, wengine wanabuy. Alafu sasa next month so manguo zinaenda kwa runway. So I think hiyo ilikuwa step kubwa kwangu juu everything to me nilikuwa nataka nifike international, because what I'm doing in Kenya, wengi like Wakenya wengi hawaelewi.
Wow. Hawaingam.
Yeah, juu wamezoea kubuy manguo kwa boutique, but mi naifanya in a different way. So na appreciate Obinna for the good job you did to me.
Karibu.
So tungoje Berlin Fashion Week, Kenyan Ro in the building, tunaenda kushowcase huko. Fundi ni moja Afrika nzima. Thank you.
Yeah, wow. Good stuff, good stuff. It's a good thing. It's such a blessing that majority of the people who pass through Obinna Show Live, something happens in their life, some door, some window, some corridor, some crack, wa inafunguka mahali. It's a good thing. Good stuff, Kenyan Ro. Endelea na mambo yako. Okay. And you've been dressing Stevo and you've not been getting enough credit. So let's hope the new management will find a way to give that credit. Okay. So wale wanasema give credit, yeah, that's true. Victor Soi once umeweka dem mbele kwa biashara, we umeisha. Stevo ache madem focus akuwe stable kwanza. Do you guys know how Stevo is? How old Stevo is? Stevo is older than me. Stevo uko miaka ngapi sahi?
35.
Uko 35, yeah. Stevo, which month?
January.
January, yeah. So me, I'm joining him on the 6th of June. I'm turning 35. So Steve actually is on his prime. Between 30 to 40 hapo Hapo ndo sasa mambo yake. So hapo actually is allowed to date kidogo, kusettle down. However, there's a lot that is happening around him and a lot of people are taking advantage. And when he finds the genuine people, he does not trust them. And when he finds other people, they take, mambo ni mingi. So I understand that Machabe alikuwa akipata msee, alikuwa na block hiyo because he feared that someone would replace ama empower ama afunge macho ya Stevo. Yeah.
Actually, the first time we questioned him about the money, I got fired. Bila Stevo kujua.
Oh, you are working with them as a videographer.
Yeah. Yeah.
So ukamuuliza story ya money ya Stevo.
Si mi pekee, tulikuwa watu kadhaa.
Then mkakuwa fired. Machabe akawa fire.
After Stevo forgave him another chance, we all get fired. We all got fired.
We, mambo ni mingi. Na Stevo sasa juu yako tu. So basically you are an employee of Machabe.
Steve ale,
Si ndio? If you look at the semantics, he was the employee.
yeah.
Machabe was the boss.
Yeah.
It was not the other way around.
Yeah.
Wow. Haya. So, this is what I would recommend. We'll circle back to it. Let's give it time, about a week like this, to marinate, tuone whatever. Then even if we find a solution, probably we can still sit down next week, next Monday, even on Obinna Show Live, ama even if not on camera. We sit down and discuss and then see what goes where. Sasa unaona ni 5 a.m.
No.
Yeah.
Tuko autopilot. Steve, how come you're not sleepy? Oh, ulikuwa umelala kwa gari.
Sijalala. Sijalala.
Ulikuwa unafanya nini kwa gari hiyo time yote?
Sikuwa nakungoja.
So ulikuwa umekaa tu hivi.
Eh.
Oh wow, thank you. Thank you for being patient. By the way, thank you for waiting. Barak Jacuzzi and Kadzo. I think it's Kadzo. I'm getting the name right. Apologies for today. If you could have continued, tungefanya mpaka saa 1 asubuhi, naona venye tuko, but we're gonna do it next week. Barak Jacuzzi and Kadzo are gonna be here next week. Alrighty. For you, what I want you to do is go onto mticket.com and get your ticket for my stand-up comedy special that's happening on the 7th of June at Red Room. Come through and laugh, come through and have a good time. And probably by tomorrow I'll communicate the update on the tickets that Ricky G had decided to support some of the funds with. All right, and while that is happening, also on the 28th of June, I want you to prepare for Men's Mental Health Awareness Walk. You guys got to come through on the 28th of June. If you're free and you're in Nairobi, it's a free event, a non-profit event. We just walk with men for men. It's a day for men. We have to create awareness for the mental health awareness. For now, kwa sababu tumechoka, wacha tuache watu wetu waende wa relax kidogo, bado tuna shughuli zingine later today. Then also encourage Stevo, ana run page yake ya Instagram ama Machabe ndiye ako nayo?
Ako naye.
Okay. So encourage him on his comments, on his page, on his DM. Tell him to hang in there, and then we'll find a way to figure it out. I'm a little bit kidogo skeptical about this whole thing, but let's see how it goes. Si ndio, Stevo?
Naam.
Tukuache urudi kwa one bedroom. Kuna siku bwana ulikuwa unapika samaki na unakoroga samaki vibaya na nini yako. I didn't like that. Ulikuwa una disrespect hiyo samaki. Si mnakumbuka hiyo video? Alikuwa anaongea sijui anafanya nini, alafu ana nini urudo samaki hivyo, unanyenjo samaki. Samaki unaweka, unangoja, una nini, alafu unaloko sari. Unaacha. Sasa wewe unafanya fanya samaki hivi. Nilikuwa na uchifu kule, Stevo! Don't touch the fish, bro. Don't touch the fish. Yeah. But iko sawa. All right? So the guys, thank you so much, Korira and the whole team, Davido, Kevo, Onesmus, Katrina, Pato, Nani, Michelle, Nimacheki, akina Dapaman, Munez, Sharon yuko pale, Grace K, Pamela, Jerry, Kalebo, Omosh. Maze, thank you guys so much. Maze, tume hold it down. Watu waende kwa mabibi zao. Go forth thee.
And give morning glory. Hey, wow, I can feel well. Thank you guys for coming through.
Yeah.
Tuongee baadaye maneno alafu tuone venye tutaisongeza, si ndio?
Yeah.
Sasa.
Sawa. Asante sana for watching.
Shukran.
Comment, like and subscribe. I'll see you guys on the next one. Wacha tuachie.